Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo ambayo ni Jumanne ya Juni 21, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, mzunguko wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara utaendelea kesho kwa michezo mitatu, ambapo KMC watashuka tena dimbani majira ya saa 10 jioni dhidi ya Mbeya Kwanza, na mchezo wa pili utawakutanisha mabingwa wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara klabu ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania majira ya saa 12:30 jioni, huku mchezo wa tatu Azam FC watashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 2:30 usiku katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Na matokeo ya jana, klabu ya Namungo imepoteza tena mchezo wa pili mfululizo katika uwanja wa nyumbani kwa kufungwa goli 1-0 na Coastal Union na kupoteza kabisa matumaini ya kumaliza katika nafasi 4 za juu. Kwingineko, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta amerejea rasmi katika klabu yake ya Fenerbahce inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uturuki, Jupiler League. Samatta amerejea Fenerbahce baada ya mkataba wake wa mkopo kumalizika katika klabu ya Royal Antwerp inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ubelgiji aliyotumikia msimu uliokwisha. Samagol mapema jana alianza kushiriki mazoezi ya pamoja na timu hiyo aliyojiunga nayo akitokea klabu ya Aston Villa ya nchini England msimu wa mwaka 2020-21. Samatta alijiunga na Aston Villa kwenye dirisha dogo la mwezi Januari 2020 akitokea KRC Genk ya Ubelgiji, na baada ya msimu kumalizika akajiunga na miamba hiyo ya nchini Uturuki. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza Peter Schmeichel aliondoka Manchester United mwaka gani na akajiunga na timu gani? Najibu ni Schmeichel aliondoka United mwaka 2001 na kujiunga na Manchester City. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inauliza Zinedine Zidane ameshinda tuzo ya Ballon d'Or mara ngapi? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Wales Ryan Giggs amejiuzulu rasmi nafasi yake hiyo baada ya kusimama kazi hiyo tangu mwezi Novemba 2020 akikabiliwa na kesi ya unyanyasaji wa kijinsia aliyofanya dhidi ya mpenzi wake wa zamani Kate Greville. Mchezaji huyo wa zamani wa Manchester United mwenye umri wa miaka 48 alishutumiwa kufanya kosa hilo kati ya Agosti 2017 na Novemba 2020, lakini Giggs amekanusha tuhuma hizo na kukana mashtaka yote. Muda wote huo timu ya Wales ilikuwa chini ya kocha msaidizi Robert Page aliyeongoza timu hiyo kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 64. Sasa Page ndio ataiongoza timu hiyo katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Kwingineko, nyota wa tennis Mwingereza Andy Murray mwenye umri wa miaka 35 anakimbizana na muda mchache wa maandalizi kushiriki michuano ya Wimbledon kutokana na kusumbuliwa na jeraha la tumbo. Bingwa huyo mara mbili wa Wimbledon alisema kumekuwa na maendeleo chanya na hasi katika mazoezi yake wiki hii, kwamba ameweza kufanya mazoezi vizuri, lakini kuna baadhi ya mapigo bado hajaweza kuyapiga. Murray anayeshika nafasi ya 51 kwa ubora duniani anafanya mazoezi kwenye nyasi kwa ajili ya michuano hiyo ya Grand Slam itakayoanza Jumatatu ijayo, na amesema bado anapambana kujiweka vizuri, japo na matumaini makubwa kwamba ataweza kushiriki michuano hiyo. Upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya beki wa Ujerumani Antonio Rudiger aliyejiunga na klabu ya Real Madrid.
Antonio Rudiger amekamilisha usajili wake kwenda Real Madrid, miamba ya soka barani Ulaya, kandarasi ya miaka 4. Stori kubwa ni kuangalia namna gani ataiboresha safu ya ulinzi. Ana machaguo Carlo Ancelotti ya kuweza kucheza na David Alaba, lakini Eder Militao pamoja na Nacho Fernandez, anaongezeka Antonio Rudiger, very experienced defender, uwezo wake bora kwenye michuano iliyopita ambako kuingia kikosi bora cha Ulaya. Naamini anaenda kucheza na Eder Militao. Alaba anaweza akasogea pembeni kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Marcelo au atakuwa wanabadilishana. Kwa hiyo inaweza kuwa safu bora ya ulinzi barani Ulaya kwa msimu ujao.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.